40, lakini hapo hajawahi kufikisha hizo dakika. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu nafasi ambayo wanacheza Saleh Karabaka wanacheza wengi kweli kweli, na wengi wamesha perform na kila mmoja amekwisha onyesha ubora wake. Kwa hiyo kuna baadhi tu ya nyota kina David Kameta, Duchu, kina Hussein Kazi na huyo Saleh Karabaka, Omari. Omari pia alishawahi kupata nafasi ya kucheza lakini sio kwenye level hiyo. Kwa hiyo wachezaji waliopo pale tayari wengine asilimia kubwa wameshaonyesha ubora na wamesha cement nafasi zao. Kwa hiyo kwangu mimi kile anachokisema Fadlu Davids naungana naye, ingawa anapaswa kutengeneza kikosi ambacho kiko tayari ni first 11 ambayo ndio base yake. Mara baada ya hapo, kama atakuwa akiamua sasa kuanza kuifanya maingizo kwa maana kuongezea nyama ama kufanya rotation, afanye rotation kwa wachezaji wale wanaotokea bench, sio wale wachezaji wanaotokea kwenye first 11. Always first 11 huwa haiguswi. Kwa hiyo anatengeneza timu na uzuri ana mbinu nyingi na anaweza akakubadilishia kwamba muda huu tutumie mbinu hii dakika kadhaa, tutumie mbinu fulani tuweze kuibuka na ushindi. Kumbuka mechi inayofuata ni dhidi ya JKT Tanzania.
Mchezo unaofuata dhidi ya JKT Tanzania, lakini hapa ukiangalia katika eneo la ushambuliaji, licha ya kulia na umaliziaji, anao washambuliaji
Ndio. Anao washambuliaji pia.
amewekewa. Kwa sasa ni mwalimu ama wachezaji wenyewe
Amewekewa. Anao washambuliaji wangapi?
wawili,
Mukwala na nani?
Ateba
Na Ateba. Na bado anahitaji mshambuliaji mwingine.
namba 9,
Namba 9 mwingine anahitaji kwa sababu
waliopo bado hawamtoshi,
wanaona paka muda
hawa hawajatoa kile ambacho mwalimu anakitaka.
ya uzuri. Faida alionayo sasa hivi Fadlu Davids ni kwamba yeye ana uwezo wa kuzungumza chochote bana, tunahitaji mchezaji gani muda huu, tumpeleke katika eneo lipi. Cha msingi ndiye kupeleka mapendekezo yake mezani tu. Kwa hiyo yeye ameona katika wachezaji wa washambuliaji alionao Ateba ana fit, lakini anahitaji mwingine ambaye ana uwezo zaidi wa kukaa kwenye box na kufunga magoli. Kwa hiyo usishangae kwenye dirisha dogo mwamba akataka mshambuliaji mwingine. Mukwala sawa, anafunga na anafanya vizuri, lakini ni kuna wakati unaweza usimpe imani. Pale ambapo unampa imani anakuangusha, pale ambapo unamnyima imani yeye ndo anakuonyesha. Kwa hiyo mchezaji wa maji baridi maji moto, mara nyingi kocha huwa hawezi kukaa tumbo juu juu. Alafu mwisho wa siku kumbuka, Fadlu Davids aliwahi kuwa striker, kwa hiyo anajua striker mikimbio yake, touch zake, receiving zake, yani movement zake. Kwa hiyo akishamwona huyu hapa namna ambavyo anacheza, anaona kama vile analazimisha hivi.
DJ Kili huyu anapenda kumuita Mukwala ni Nicholas Jackson wa Afrika.
Nicholas Jackson wa Simba, kwa sababu Nicholas Jackson wakiwa Chelsea kuna muda atakuhuzunisha na kuna muda atakufurahisha. Yaani kuna wakati anaweza akafunga goli gumu ukajiuliza, huyu ndo Nico nayemjua mimi, alafu goli simple akapoteza.
Unaweza kusema huyu ni striker dude.
Didude kweli kweli. Sasa Mukwala naye ndo hivyo hivyo, nafasi 5 yeye anafunga moja au afungi pia.
Sawa, David Pascal hapo jana ligi kuu Tanzania bara iliendelea na Azam FC walikuwa nyumbani wakiwakaribisha Singida Black Stars na mchezo kumalizika dakika 90, Azam akipata ushindi wa magoli 2-1, goli ambalo lilifungwa na Faisal Salum dakika 38 na Blanco ambaye alifunga goli dakika ya 57, goli la kideo.
Ndio. Goli la kideo liliona la nani?
Waswahili wanaita Blanco alipiga goli la kideo, na nikapita kwenye peji yako pale ukaandika Blanco alipaswa kumsindikiza na kibao. Piga goli la kideo. Azam FC wamekuwa na magoli ya kideo msimu huu.
Nikasema ibidi pale ampige na kibao nani? Beki yule alompindua. Unajua kwa nini niliandika vile?
Ndio.
Zamani wakati ukiwa unacheza mpira, ukipigiwa bonge moja la pasi namna ile, ukituliza ile pale, ukimfinya mtu akaserereka, unamwasha na kibao. Huko kwenye chandimu, lakini sio kwenye ligi. Kwenye ligi uruhusiwi kupiga mtu kibao. Kwenye chandimu ukimwasha mtu hivi akapita mbele, yani akateleza, unamtangu mpige na kibao sababu amejaa kwenye mfumo wako.
Unasikia mpiga na kibao.
Lakini wewe angalie jana ilivyopigwa ile pasi na Idi Suleiman Idi Nado, piga kofi nzuri sana bwana. Edward Manyama na yeye na mwenzake Anton Trabi wakiwa wanashangaa shangaa pale, chuma kinapita mbele yake, alafu kamba chuma kinawekwa ndani. Yaani ni bonge moja la goli. Kusema ukweli kwangu mimi ni miongoni mwa magoli bora sana. Setup ya goli inanivutia kwa sababu ilipigwa pasi na mkuta Idi Suleiman Nado. Nado anakimbia kwa kasi ya ajabu sana, goli lake la kushoto lile Anaenda anapiga bonge moja la kofi, unajua ile alipiga kibao, pasi fulani kibao, alafu Johnny Blanco anatuliza ile pale, alafu anaweka ule mpira kambani. What a goal! Ilikuwa ni goli kali sana ambalo hakika mimi naweza nikasema kwamba Azam sasa wamejipata. Huyu kocha wa sasa wa Azam FC Rachid Taoussi, tangu ameingia pale ndani ya Azam FC amekuwa akishinda. Kumbuka sasa hivi ni mechi ya 7 mfululizo anashinda. Anashinda mechi zake tu, yani yeye ajali anacheza wapi, ajali anafanya nini, lakini anashinda mechi zake unbeaten mpaka sasa hivi mechi ya 7 ameshinda, huku akitoa sare moja.
Na amechukua kocha bora mwezi Oktoba
Mwezi Oktoba alichukua kocha bora na jana amechukua tuzo yake.
na jana amekabidhiwa.
Sasa imagine unbeaten run yake naenda mechi ya 7 sasa hivi, ameshashinda 6, ametoka sare moja na wakiwa wamefunga goli 11 sasa hivi wakiwa wameruhusu goli 4 tu. Yaani Azam FC kwenye magoli ya ligi walioruhusu ni sawa na Yanga Afrika. Yanga Afrika wameruhusu goli 4, 3 dhidi ya Tabora, 1 dhidi ya Azam FC. Sijui unakumbuka vizuri. Kwa hiyo Azam na wao wameruhusu nyavu zao kutikiswa mara 4 huku wakiwa wamefunga goli 11. Mara ya mwisho Azam FC, nawakumbusha ndugu zangu, kama memory card yenu imechafuka, memory card yangu iko vizuri. Mara ya mwisho Azam FC ilipoteza mechi Septemba 26, 2024 dhidi ya vinara wa NBC Simba Sports Club pale ambapo walifungwa goli 2-0 katika uwanja wa New Amaan Complex pale. Na baada ya hapo ukitoa ile sare dhidi ya Mashujaa, kila aliyokatiza mbele ya Azam wamekutana na kichapo, ikiwemo ushindi wa bao 1-0 dhidi ya bingwa mtetezi pia Yanga Afrika. Kwa hiyo Rachid Taoussi bana, yeye ameonekana sasa hivi amepata formula bana na amepata dawa ya kuitibu Azam FC. Mechi ambazo anaenda kukutana nazo kwenye msimu huu wa Christmas ni dhidi ya Dodoma Jiji, Tabora United, Fountain Gate pamoja na JKT Tanzania. Kwa hiyo hao Azam hawa hawashikiki, hawakamatiki. Yani, alafu baadhi ya wachezaji pia Rachid Taoussi amewaboresha. Unajua mchezaji kama Idi Suleiman Nado alikuwa apewi nafasi na makocha ambao walikuwa wanapita pale Azam FC. Wakipita pale wanamwacha tu, wanampa dakika ya 70, 80. Idi Nado anajiuliza, niko hapa kwa ajili ya kuuza balcony au kuuza nini hapa?
Sasa ngoja tuchomoe receipt David Pascal.
Niko hapa kwa ajili ya kuuza nini hapa? Like, ngoja wakati unachomoa risiti yako.
Awali subiri kwanza, kuwa mvumilivu.
Sawa, sinajua unatafuta risiti.
Kuwa mvumilivu. Wakati ligi inaanza uliondoa Azam katika mbio za ubingwa.
Ndio.
Sasa unafuta kauli yako.
Hapana, siwaweki kwenye mbio za ubingwa bado.
Uliondoa top 4.
Risiti yako ime expire.
Uliondoa kwenye nne bora.
Asijaondoa kwenye nne bora.
Uliondoa.
Nilimwambia anaweza akatolewa na Singida Black Stars. Nilisema top 4 anaweza akawepo, lakini hawezi akachukua ubingwa. Ndio maana nikasema kwamba kwa mwendo wanaokuja nao Singida Black Stars na Azam wanavyosuasua, namtoa Azam kwenye nafasi ya tatu, namuona Azam akagombania nafasi ya nne, lakini hawezi akatoka kwenye top 4, ila hawezi akachukua ubingwa. Yaani nilisema Singida atakuja kumchallenge, si ndio? Unaelewa vizuri?
Hadi hivi sasa Azam FC michezo 12 wana alama 27. Nyuma ya Simba.
Wameshakaa nafasi ya ngapi?
Wako nafasi ya pili.
Wamecheza mechi ngapi? Mechi 12.
12.
Kwa hiyo Azam pia ni homa ya vipindi, unajua. Kwa hiyo Azam huwezi ukatumia nishati yako hapa, ukatumia nishati yako wewe ukaanza kusema Azam anaenda kuwa bingwa. Sababu Azam leo anaweza kufurahisha, kesho akakuhuzunisha. Sijui unanielewa vizuri. Hapo bado hajaanza kupata mechi nginje nginje zile za mikoani. Kwa hiyo bado Azam anatakiwa kuendelea kukaza, kupata matokeo mechi after match. Hapo ndo tunaweza tukaweza tukasema kwamba sasa huyu anaweza akapambana kwenye hizi top 4. Sio nafasi ya kwanza na ya pili, labda ya pili, ila ya kwanza hawezi msimu huu. Yaani Azam kumpa guarantee kweli kweli unakaa hapo unatumia nishati yako yani unampa Azam dhamana eh?
Kwa nini usiwape zamana timu ambayo inafundishwa na kocha mwenye PhD Daktari Rachid Taoussi?
Yaani wewe unakuwa na Lusajo ndio umekaa hapo sasa hiyo sasa unaanza kutumia nishati yako sasa.
Ndio
Bana Azam bingwa. Azam bingwa kwa viashiria gani? Hebu niambie viashiria ulivyoviona kwa Azam bana.
timu inapata matokeo, consistency ya ushindi.
Alafu consistency ya ushindi eh? Je, matokeo hayo yanaweza yakawa endelevu? Mikakati ipo. Ile mikakati tunachotaka sisi ni kuona je, Azam wamebadilika kuwa Azam ya timu ndogo kwenda kuwa timu kubwa?
Jana umeutizama mchezo Azam na Singida Black Stars, kwa namna ulivyowatazama Azam, kocha kuna kitu ameongeza, Azam imebadilika katika maeneo yapi?
Hivyo mitatu.
Unasikia redio? Redio ipo hewani. Endelea kuongea tu. Endelea kuongea, redio iko hewani. Iko hewani. Hata biti tu yenyewe ndio umeme umerudi. Tena ulishtuka hapa hapa ndani. Endelea. Unaona bwana? Kwa hiyo nachojaribu kuelezea mimi ni kwamba Azam FC kwa ubora walionao, ubora wanao. Lakini mimi nachotaka kufahamu, je, wametoka kwenye kivuli cha Simba na Yanga? Je, wamejitafuta, wamejitanabaisha, wao ndo Azam FC kweli? Mimi nachotamani ni kuona Azam wanaipata cream yao wenyewe. Unanisikia bwana vizuri bwana Lusajo Frank?
Ndio
Nachotamani kuona ni Azam wanapata cream yao wenyewe. Kwa maana kwamba sisi Azam tunataka tucheze hivi, sisi Azam utaratibu wetu ni huu, sisi Azam mwendo wetu ni huu, hatutaki kusaidiwa na mtu yoyote. Na mimi naamini hilo. Azam wakiamua kweli kujipambania wenyewe kwamba sisi hatutaki kusaidiwa na mtu yoyote mawazo.
kujipambania wenyewe.
Yaani hatutaki kusaidiwa na mtu wa Simba wala mtu wa Yanga mawazo. Kwa sababu Simba na Yanga wakisaidia Azam mawazo wanawaharibu, wanawapoteza. Ni kama vile mwanafunzi darasani, mwanafunzi hana uwezo alafu bado kuna mwanafunzi mwingine anaigilizia majibu. Yaani unaigilizia majibu kwa mtu ambaye hana uwezo. Wewe Azam, Mungu amekubariki, una kila kitu. Una uwanja wako, una camp yako, una gym yako, una kila kitu, una facilities. Kwenye facilities ya Azam FC ndio bora Afrika Mashariki na Kati. Na ukiangalia tu kwa haraka haraka utaona Simba Yanga wana struggle kila siku, wanahamahama. Mara huyu anaenda kule, Azam yeye yuko kwake. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo fanya kama wanataka watu wataalamu waende wakachukua wataalamu nje, wasiombe ombe ushauri kwa hizi timu kubwa, zitawapoteza. Wakiamua kujitenganisha na kujitanabaisha, Azam FC hamna timu inaweza kumgusa, kwa sababu Azam ana uwezo wa kusajili mchezaji yoyote ambaye wanamtaka. Simba hawezi akasajili mchezaji ambaye Azam anaweza akamsajili. Sijui Yanga na Simba kushindana na Azam sokoni ni kitu ni mbingu na ardhi. Azam ana uwezo huo mkubwa wa fedha. Wameleta wachezaji hapa kina Ali Ahamada, mchezaji ametoka ligi ya Ufaransa huko, kaja hapo ingawa hajacheza mechi nyingi na yupo hadi leo hajaondoka, hajavunjia mkataba, anamlipa mshahara pale. Imagine watu wamewekeza, watu wana fedha. Kwa hiyo issue ni moja tu kwangu mimi, ni kwenye misingi na uongozi, namna ambavyo uongozi unatakiwa uwe. Wakijitanabaisha tu, Azam mbona wale pale, we Yanga akienda na kula, Simba akienda na kula, sababu wanaleta watu wale. Ila issue ni moja, wameamua kuwa na watu wale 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 wa Simba, wale wale wa Yanga.
Na umefanikiwa katika maeneo yapi mwalimu mpaka hivi sasa?
Mpaka sasa amefanikiwa katika eneo lake la ushambuliaji kwa sababu anafunga pia magoli. Issue ni moja, Azam wa beki zao zinakatika. Kama anakutana na timu ambayo ina uwezo katika eneo la ushambuliaji, Azam anaweza akafungwa. Unajua sasa hivi Azam wanamtumia sana sana Fuentes Mendoza, anamtumia sana Fuentes Mendoza katika eneo lake la backline, lakini pia Yoro Diaby. Sasa ukijaribu kuangalia jamaa wale wanaachia sana mianya. Wameruhusu sawa goli chache, goli 4 wakiwa wamefunga goli 11. Lakini kama una uwezo wa kuruhusu mechi katika kila mechi ukaruhusu walau goli moja au ukafungwa hata goli 2, ni timu ambayo pengine bado katika eneo hilo kuna changamoto. Na kwangu mimi pia katika eneo la kiungo Mtasingwa pamoja na Akaminko wanafanya kazi nzuri sana. Ila issue pia iko pale katika eneo la ushambuliaji kwa sababu sawa wanafunga goli 11 sio goli nyingi. Azam wamecheza mechi 12. Wamefunga goli 11. Yaani inaonekana bado ni eneo la ushambuliaji ni butu kwa sababu kuna baadhi ya mechi wanafunga labda goli moja. Unaelewa vizuri, mara wametoka sare hivyo. Kwa hiyo bado katika eneo hilo hawajaboresha. Junior Blanco kwangu mimi ndo ilikuwa ni top striker ambaye Azam wanapaswa kuanza naye. Lakini hapo katikati wakaanza kumdhoofisha mara baada ya mchezaji wao yule nani bwana kijana huyu Mtanzania alianza kuwaka, Nasoro Saadun.
Tatu.
Saadun tu alivyoonyesha mazoezini wakaona hii ndio chuma kuondoka nayo sasa. Hii si ndio mashine. Saadun akampumbaza Rachid Taoussi, akaenda naye, baadaye amefunga dhidi ya Coastal, akafunga dhidi ya KMC. Rashid ameanza kumweka bench, amemrudisha sasa Junior Blanco. Unaona goli alilofunga jana, goli la kideo, sio? Kwa hiyo kwangu hali magoli ya Amerika Kusini na akacheza shibobo kidogo.
Magoli ya Amerika Kusini.
Kwa hiyo nafikiri ni kocha Rachid Taoussi kukubali kwamba Junior Blanco awe striker wa kuanza, alafu Nasoro Saadun awe anatokea bench kwa sababu uwezo wa Rachid wa huyu mshambuliaji Junior Blanco ni mkubwa zaidi kuliko Nasoro Saadun.
Sawa, mara baada ya kupoteza michezo mitatu mfululizo, Yanga kesho anashuka dimbani dhidi ya Namungo Nyota wa Yanga umewatoa hofu mashabiki. Mashabiki hivi sasa kuelekea mchezo wa kesho, usoni anaweza akasema tunashinda, moyoni akasema sijui.
Usoni kama watu.
Usoni anaweza akasema tunashinda kesho, moyoni akaguna akasema sijui.
Ehe. Yani wajue issue ni moja. Yanga wamepitia misukosuko sana. Mechi ya kesho Yanga hapaswi kukosa kushinda hiyo mechi. Yaani ili Yanga wachezaji wa rise ile confidence yao na warudi kwenye momentum yao, wanapaswa kushinda ile mechi ya kesho. Yanga do or die. Unajua kuna mechi za ligi.
Na sio goli moja kwa mbinde,
Washinde kwa tena, washinde wakiwa na flexibility kabisa. Washinde kwa swag, yani washinde kweli kweli. Unajua naongea maneno kwa sababu gani? Lusajo.
ndio
Wewe ukae uendi sana mtaani wewe. Wewe unakaaga ndani eh? Wewe utembei tembei bwana wewe. Mimi natembea sana ili jiji. Mimi natembea bwana. Mimi naweza ukashangaa sasa hivi niko Temeke, sasa hivi niko Mbagala, sasa hivi labda niko zangu Kariakoo, labda sasa hivi yani mimi napita mara Buguruni. Mimi nasikia mashabiki wanaongea. Mashabiki wa Yanga. Hey, hey. Wanaongea. We imagine labda Yanga apoteze mechi dhidi ya Namungo, inakuwa ni mechi ya tatu kwenye ligi unapoteza. How come kwa Yanga Afrika hii ambayo haina shida? Unajua shida ni kwamba Yanga wao wanawaghafilisha nini? Wamewaghafilisha zaidi mashabiki wao. Unajua kuna ile kuporomoka, unaanza taratibu. Sijui unanisikia vizuri? Yaani unaanza taratibu kuporomoka.
mdogo mdogo.
Lakini wewe unaporomoka tu vup. Hiyo haipo. Hapo kuna namna hapo. Yaani ukiona timu imekuja vup, alafu ikashuka chini vup, hiyo mbaya. Inatakiwa ishuke